Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Qala Allahu ta'ala ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala jalla jalaluhu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, kama tunavyosikia tunaanza na khutba, sehemu katika khutbatun nikah. Ifahamike kwamba tunayotaka kuyazungumza ni mambo yanayohusu nikah. Kwa maombi ya watu wengi na masala mengi ndiyo wametaka tuweke kipindi japo kwa wiki mara moja inazungumzia juu ya masala ya nikah, kwa sababu ndilo tatizo kubwa ambalo laendelea hivi sasa katika maisha yetu ya kidunia. Hivyo kipindi hiki kitakuwa hewani kikizungumzia juu ya nikaha pande zake zote, umuhimu wa nikaha, kuwapa moyo watu kuoa, kuoa wake zaidi ya mmoja, namna ya kuishi, haki, na nakataa kusema haki za mume au haki za mke au kusema alhuququ zawjia, bali tunasema almuasharatu zawjia, kwa sababu watu wakitangamana hawaweki mipaka ya haki, huwa wameelewana na kila mmoja hutaka kutimiza zile haki zake bila ya kuangalia mwenzake kwamba ametimiza au hakutimiza. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo tutazungumzia katika kipindi hiki chetu. Tunataraji kwamba kitaleta nafuu kubwa insha Allah biidhnillahi alkarim. Tutazungumzia pia kizazi ambacho kitatokana na hiyo ndoa, utulivu ambao unaletwa na hiyo ndoa, na hata maisha ya baada ya kufa yatengenezwa na hiyo ndoa. Kwa hivyo lengo kubwa ni kuelezea masala ya ndoa kwa pande zake zote, yale yaliyoko katika ndoa, na kwa kuwa kwetu ndoa ina mashakili mengi na ina shida nyingi na ina matatizo mengi na ina changamoto za kutosha na kuzidi. Kwa hivyo inabidi tufafanue, na kwa muda ambao nimekaa kwenye unaibul qadhi au assistant registrar walivyokuwa wakiita, au hivi sasa wanavyoita marriage officer, na kabla ya hapo kuingia katika majina hayo, nimefanya kazi ya kuingia kusuluhisha na kupatanisha kiasi ambacho nimeona matatizo ambayo mwili hukususumuka unapoyasikia yale matatizo. Kwa hivyo wale wachache ambao nimekutana nao kueleza shida zao katika ndoa, nimekuta kwamba kuna wengi kabisa ambao husononeka na huhangaika na huumia ndani ya ndoa. Hayo yote tutayaangazia katika kipindi chetu hiki, kwa sababu tupate mwangaza. Kwa nini ndoa zetu ni za glasi, hazistahimili, siku mbili tatu zimevunjika? Kwa nini ndoa zetu ni za made in China, siku mbili tatu zimeharibika, zimeungua? Kwa hivyo hayo yote ndiyo ambayo tutayazungumzia katika kipindi hiki cha ndoa. Kwa hivyo kuoa ni jambo moja la kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pia ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu ya kusema tazawwaju, oeni. Na Mtume naye akaja akasema hivyo hivyo, tazawwaju, oeni. Kwa hivyo ndoa unapooa, kidhahiri utaona kwamba wewe ni kupata mtu ambaye umemridhia, umempenda, amekufurahisha. Sasa wataka umpate kumaliza yale matamanio yako. Lakini hapo hapo utakuta kwamba ni Mungu ameamrisha kwamba oweni. Kwa sababu gani? Mungu ambaye ametuumba anaelewa wazi kwamba mtu akisema mimi sitaki kuolewa ni mrongo. Mtu akisema mimi sitaki kuoa ni mrongo. Hutaki vipi na ile hali ndani ya mwili wako Mungu alivyokuumba aelewa kwamba mwanamke unahitaji mume na mwanamume unahitaji mke. Sasa wewe useme sitaki. Kwa hivyo ni mambo mawili tu Ibn Abbas amesema ambayo huwa ni sababu ya mtu kutooa. Imma liajizin au fujurin. Imma ni ajiz, hutaki kuoa, ina maana huwezi kujisaidia, yani hufai kitu, huna uwezalo, huwezi kumpeleka mke. Au fujurin. Njia ya pili ni kwamba ni fajir, ni mtu mchafu, ni mtu aswi, ni mtu zani, ambaye matamanio yako yakikujia una mahali wayapitisha yale matamanio kwa njia ambayo si itakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizo sababu mbili tu zinakufanya uwe hutaki kuoa. Ima hakuna kitu Mungu ametukua chake, na ima una mambo mengine machafu wayafanya, machafu aina ujua wewe mwenyewe, lakini kuna njia ambazo wazifanya na wamaliza ile shahawa yako. Lakini ikiwa ni mwanamume kama alivyokuumba Mwenyezi Mungu, kama wanavyokuwa wanaume, utatafuta mwenyewe. Ndio maana utaona kuna vijana wengine huwa hawana haraka. Mbona hujaoa? Mimi bado kuoa. Miaka 20, 25, 30, pengine zaidi ya 30. Mbona huoi? Mimi bado kuoa. Sasa ni mawili. Imma ana mahali humaliza matamanio yake, kuna machafu ambayo yafanya, na imma ni mgonjwa kiafya, hawezi kuoa na hawezi kusema jamani, mimi msiniozeshe, mimi sitaki kuoa kwa sababu mimi sina mpango. Sasa ikiwa hawezi kusema, ndio mtakuwa mwamtiriri kila mara, na ataendelea hivyo mpaka awe mtu mzima. Na ima aona kwamba kuoa ni gharama, kuoa ni tabu, kuoa ni usumbufu, kuoa ni shida, kuoa ni kubeba masuhulia na majukumu. Afadhali nimalize malize hapa hapa tu, shilingi zako 200, 300 zitamaliza, utangojea mpaka mara nyingine utoe pesa za haramu, ufanye zina, ufanye machafu mengine unayojua mwenyewe. Kwa hivyo ni hayo mambo mawili. Ama kijana ambaye yeye uko sawasawa, ana maumbile kama alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana shahwa kama anavyosikia ndaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na ghariza, matamaniwa na matakwa ya mambo fulani. Moja ni shahwa, ni kama ndaa. Huwezi kusema mimi sitaki kula, sisikii kula, ila uwe ni mgonjwa. Kwa hivyo ule anapotaka kuoa ni kufanya haraka kuozeshwa na kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndoa ni njia moja katika njia ambazo kwamba za kupatisha hasanati. Ule mke ukisha kumuoa sio tu kukupikia au kukufulia au kumaliza shahawa yako au pia kuonekana nawe ni mume umetimia, huwa kuna thawabu wapata ndani yake. Kwa hivyo jambo lenyewe ni ibada, jambo lenyewe ni thawabu. Ikiwa mke umemuoa nyumbani, si kwamba tu unastarehe na wapumbana na yeye na kuwa na romance na yeye, hapana, si hiyo peke yake. Ni kwamba katika Mtume anavyosema ni kwamba ukiweka idha wadhata luqmata fi fami mraatik, basi wewe utakuwa unapata thawabu. Kile chakula ukakiinua ukamlisha ule mke, basi wewe huwa wapata thawabu kwamba umefanya jambo kama lile. Kwa hivyo wewe ukimuoa mwanamke wapata thawabu za sadaka, wapata njia za wema, wapata njia za thawabu, mbali na kuwa umemaliza matamanio yako, Mbali na kuwa umestarehe mbali ya kuwa umeweza kupeleka siku zako kisawasawa. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo tutayazungumza ndani ya kipindi hiki. Twawaomba mutege mashikio, twawaomba musaidiane na sisi, twawaomba pia maoni yenu muyalete wakati tunaendelea na kipindi. Masuala yenu muyalete wakati tunaendelea na kipindi, hasa twaweza kusaidia sehemu fulani katika tatizo hili ambalo ni tatizo sugu, kwa sababu tukikosa ndoa ya kisawasawa tumekosa umma biakmaliha, umma wote. Na hii shida yote iliyoko sasa ya umma, vijana, wasichana wanavyokwenda ni kwamba ndoa haiendi kwa njia ambayo ni ya sawasawa. Lau tutakwenda nayo kwa njia ya kisawasawa, basi tutafaulu. Na haya ndiyo ambayo tuko ndani yake kuyaeleza na kuyafahamisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe tawfik na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.